So, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mapema kabisa kunako dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ikiwa ni kwenye viunga vyake nje kidogo ya mageti ya kuingilia kunako dimba hili la hayati Benjamin Mkapa. Naam, kama unavyoweza kuona pembeni yangu hapa ninaye mwananchi akiwa tayari amependeza asubuhi na mapema. Hii ni majira ya saa 3 mapema kabisa. Mtani, kwema?
Ndio. Kwema.
Leo kwanza inakuwaje? Nani leo anaenda kuhakikisha kwamba mnaondoka na furaha?
Mwanangu leo tumekuja kumuua mnyama.
Mnyama leo lazima afe.
Ndio.
Nini ambacho kimekusukuma wewe kuweza kujichora chora hivi? Maana sio kawaida asubuhi na mapema, mchezo unataraji kuchezwa saa 11, lakini mapema kabisa mwili hautamaniki, tayari ushapendeza kijani na manjano.
Namwamini jamaa wangu
Unamwamini nani?
Bangala.
Bangala.
Ndio.
Bangala lazima aende kuwawekea furaha siku ya leo.
Ndio, uhakika.
Na pengine wanayanga ambao wanataraji kufika na mashabiki wote wa soka ambao bado wanajivutavuta, unawaeleza nini kuelekea mchezo huu pendwa siku ya leo?
Tunaelezea tu jitokeze waje kuwa support wachezaji wetu, tuchukue ubingwa tuondoke.
Na mtazamaji wa Ayoma TV, huyu alikuwa ni mwananchi kama unavyoweza kuona akiwa amependeza kabisa na maneno aliyokuwa amenakishiwa kwenye tumbo lake, SportPesa pamoja na GSM, akiwa ametaradadi kabisa na rangi yake safi kabisa kijani na manjano. Lakini hapa pembeni yangu shabiki wa Simba ndiye anachorwa hivi sasa, kama unavyoweza kuona rangi zao adhimu kabisa ambazo zinafanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, ambazo zimekuwa zikipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa siku za hivi karibuni, rangi nyeupe na nyekundu. Yes, na hapa tunaye mchoraji ambaye ndiye anayewapendezesha mashabiki wa soka kuelekea mchezo huu pendwa siku ya leo, mchezo ambao umesubiriwa kwa hamu, ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 4, mwezi ambao ulikuwa kama gumzo tangu kuanza kwa mwaka ilipogundulika kwamba ratiba ndio inaenda kuwakutanisha wapinzani, wahasimu, watani wa jadi ambao ni Simba na Yanga. Hatimaye siku zimesogea, masaa yamewadia, na hivi sasa tunasubiri sekunde tu kwenda kushuhudia mtanange safi kabisa. Upande wa pili kukiwa kuna Fiston Kalala Mayele ambaye ndiye kinara wa mabao mpaka hivi sasa, huku Inoki Inonga Baka akiwa amejiandaa tayari kabisa kwenda kuizima zile rekodi ambazo amekuwa nazo Mayele kwa siku za hivi karibuni. Kumbuka Mayele amebakisha deni dhidi ya Simba tu ndio ambalo limesalia, kwa maana Azam ambao alikuwa anawasubiri kwa hamu amewatungua, na Mungu nao amewatungua. Simba ndio wamesalia, na leo itakuwaje ikiwa ni vita ya kisasi, vita ya kiume? Tusubiri na kuona. Tunaye mchoraji ambaye anawapendezesha mashabiki siku ya leo. Kiongozi, kwanza kwema
Kwema babu.
bwana, hii kazi huwa inakuchukua muda gani kwanza kumchora mtu mmoja na kumaliza?
Kuchukua ni dakika 5.
Dakika 5 tu. Kama huyu tangu uanze kumchora hii inafika dakika ngapi?
Kwa sasa hivi sijajua dakika ngapi, lakini mimi mwenyewe najua kwamba picha hii inachukua muda gani.
Na hivi ikitokea mtu anakuja hana vazi lolote kwa upande wa juu, kwa maana inabidi umchore mwili mzima, inakuwaje?
Namchora kama kawaida, namchora vizuri tu.
Hakuna changamoto zozote ambazo nakumbana nazo?
Hamna changamoto, kama bei tutafikiana kutokana na ndo wadau wangu wa miaka mingi. Game zote unazoona ndo wadau wangu hao.
Hawa ndio wadau wenyewe. Na kwa wale ambao huwa wanaona watu wakichora wanatamani kuchorwa, wewe ndiye mchoraji sasa kunako dimba la Benjamin Mkapa, una nini cha kuwaeleza? Pengine unaweza ukawatajia na bei, wengine wanaogopa, bwana, mimi nikachore mwili mzima, mimi natoa wapi hiyo 30? Waambie sasa, ongea na wanaokutazama kupitia Ayoma TV.
Wasiogope, hii sanaa, sanaa iko wazi, sanaa ukiokoa na we sanaa inakuokoa. Tunaokoana kati ya msanii na sanaa. Kwa hiyo wajitokeze watu, waje wachore, wa celebrate timu zao zinaposhinda, zinapochukua makombe. Hata timu ya taifa, sio Simba au Yanga tu.
Ndio.
Tukutane kwenye mechi za kimataifa, za kinchi nchi, tuwakilishe Tanzania kama Bongo Zozo wanavyofanya. Kwa hiyo tusiwe wanyonge.
Ila binafsi wewe ni shabiki wa timu gani? Binafsi.
Mimi kote kote nipo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Anakwambia yeye binafsi timu zote yupo. Lazima uwe na mapenzi na timu moja bwana. Au wewe kwa namna ambavyo wewe unawachora hapa, ni rangi zipi unaona zinawapendeza zaidi wateja wako?
Rangi zote zinapendeza, ila mimi naangalia kama leo Simba na Yanga ni lipi rangi gani ilianza kuisha. Ikianza kuisha nyekundu naona leo Simba wamefunika. Ikisha njano naona leo Yanga wamefunika.
Ina maana rangi huwa unakuwa nazo sawa sawa.
Sawa sawa.
Na wachezaji gani ambao huwa ndo wanaongozwa kuandikwa na mashabiki ama wale wateja wako ambao unawachora hapa?
Upande wa Yanga kuna watatu. Kuna Fei Toto, Mayele na Bangala.
Na Bangala. Simba?
Simba kuna Sako, Kapombe na Molson.
Ndio. Ndio. Bwana, nakwambia wachezaji watatu kutoka upande wa Yanga ndio ambao huwa wanafunika na watatu kutoka upande wa Simba ndio ambao huwa wanafunika. Sasa kuelekea mchezo huu adhimu kabisa unaenda kuwakutanisha watani wa jadi, nami nikaona isiwe tabu. Bombo Nixon, mimi leo naenda kukuonyesha timu ambayo huwa naishabikia, nitachora pande zote mbili. Naam, kiongozi, mimi nataka unichore rangi adhimu ya mwekundu wa Msimbazi namna hii na rangi adhimu ya mwananchi namna hii, nami nikapendeze kuelekea kwenye mchezo ambao nikujuze tu kwamba hii ndio miongoni mwa dabi bora zaidi barani Afrika, ikiwa ni dabi bora zaidi ama ikiwa kwenye ligi bora zaidi duniani, na Tanzania, ligi kuu soka Tanzania ikiwa ni ligi ya 62 kwa ubora duniani, huku ikiwa ni ligi ya 10 kwa ubora barani Afrika. Mimi nataka nichore leo kidogo nipendeze na mimi bwana ese. Pige tatuu moja kali namna hii. Yes. Namna hii. Mtazamaji unaitazama kupitia Ayoma TV, kumenoga leo asubuhi na mapema, lakini kama unavyoweza kuona watu washapendeza, watu washanoga, mimi mwenyewe napendeza namna hii. Yes. Fresh eh?
Yeah.
Bwana, nimependeza sijapendeza? Fresh eh? Naam. Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, namna hiyo. Nimependeza sijapendeza? Niko naye mchoraji hapa. Ngoja tupate picha pamoja. Yes, njoo namna hii. Tupate picha pamoja. Huyu ndiye msanii wa sanaa ya uchoraji anayewachora mashabiki tofauti tofauti wa soka wanaojitokeza kuja kutazama game kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tusogee mahala hapa, tusogee, tuchore, tusogee, tupendeze. Bwana, niagie hawa jamaa.
Nashukuru, asante. Wale watakaoona klipu hii wajitahidi waje kuhamasisha timu zao na wao wachore wapendeze, wapate kufahamika kwamba ni mashabiki wa aina gani.
Kabisa.
Dunia ya michezo sasa hivi hadi mashabiki wanachukua tuzo. Kwa hiyo inabidi muwe makini na timu yako. Usiwe kimbele mbele, leo Simba leo Yanga, haitakiwi.
Bwana, shukrani. Shukrani sana Bombo Nixon, mpaka wakati mwingine ungana nami sasa. Bwana.